Namsubiria tu Tatu Malogo filimbi yake tuweze kuanza kabumbu hili. Na kwa filimbi hiyo ya Tatu Malogo, mwanadada mwamuzi wa kati kutoka Tanga, kabumbu ndio limeanza kwenye uwanja wa Nelson Mandela, na kutokana na mvua za hapa na pale, kuna baadhi ya sehemu kuna vidimbwi dimbwi vya maji. Jeremia Juma. Jeremia Juma anapiga moja kwa moja, cheza ile Juma Kaseja anapangua mpira ule. Kama anapambana ile. Kevin Kijiri amekosea, anaingizwa tena ndani kwa lango la KMC kule, anaondosha. Jeremia Juma apiga moja kwa moja, inakwenda juu lango, goal kick. Aitumbukiza kubwa kule Ali Ramadhani na Kazuri anakamata goalkeeper Benedict Haule. Bunda Mvuyekure Emmanuel anavutwa ile. Kadi ya njano akaonyeshwa Jumanne Alfadhili kwa kumzuia mtu kwa mkono. Mvuyekure alikuwa anataka kuondoka, akamwambia tulia kijana, uende tukiwe pesi wepesi hivi. Mvuyekure anaipiga kubwa ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper Emmanuel Benedict Haule. Inaonekana kona na free kick zote zinaishia kwenye mikono ya Michael Ismail. Gonga Juma napigwa chini chini ile. Shuti lake limeenda nje ya lango. Kwa moja ya shuti hatari sana. Anaambia uweke chini. Tosha Ismail Gambo. Charles Ilamfia. Charles Kenny Ali. Kevin Kijiri. Aitumbukiza kubwa kule ndani. Oh! Goli maridadi kabisa ile anapata KMC. Kipa aliona kama unataka kwenda nje hivi, akausindikiza kwa macho mpira ule wa Kevin Kijiri. Dakika 20 wakitumia KMC kupata goli ndani ya Nelson Mandela Sumbawanga. Mpira ukienda moja kwa moja nyavuni. Utani utani hivi kama unaenda nje, mpira umekwenda kwenye nyavu. Moja ya magoli mazuri sana kuyatazama haya. Goli zuri sana anafunga Kevin Kijiri. Alipewa na Kenny Ali Mwambungu. Akaupiga mkubwa kama anataka kupiga cross hivi. Benjamin Haule akajua pengine unakwenda nje. Haukwenda nje baba. Goma limekwenda ndani ya nyavu. Prisons 0 KMC goli 1. Na hawa wako juu kabisa kule. Wanafuatilia kabumbu ili. Nga kichwa ile. Bado inazagazaga. Kutana nao ile Mhambi. Ipo chini pale Vedastus Mhambi. Mara ya pili anaumizwa na mtu ule mmoja. Mateo Anton. Mateo ana uchopu ndani huko kumtafuta Ilamfia. Charles Ilamfia ndani ya boksi. Ilamfia ingiza chini chini kule, lakini anatibua mipango ile. Bado nafasi kwa Mvuyekure, unapaa juu ya lango ule. Charles Ilamfia aliingiza ndani ile. Ichanganya huko. Mpira ule ukatoka nje. Naam. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Nelson Mandela jijini Sumbawanga mkoani Rukwa. Goli la beki wa kulia Kevin Kijiri. Sasa ndio hapo wanakaribisha vijana kutoka Kinondoni. Filimbi ya mwamuzi Tatu Malogo kutoka Tanga, ikiashiria kwamba huu ni muda wa KMC kutafuta ile kapteni. Aipiga tena nyingine kubwa ndani, imewekwa kwenye njia kule, nafasi ile Kazuri Juma Kaseja aweka tena ndani kule Adili Buha. Benjamin Asukile amefungua turbo. Benjamin Asukile anaitumbukiza kubwa huko kwenye lango la timu ya KMC. Gonga kichwa kile, anakosa kile kwa kusikitika. Cross ya Benjamin Edward Asukile litua kwenye kichwa kile cha Mudathiri Abdullah Saidi, lakini target yake haikuwa sawa sawa.
Bado amejitanguliza nzuri mwenyewe, namna gani anadondoka tena. Haya, Mudathir anaingiza ndani kule, Ntobi kaa nzuri, Kaseja leta mjini huku, Kelvin Sengati ameweka ile kwa Adili Buha, Adili Buha kwenda nje mpira ule, lakini mpira ule umekwenda nje ya lango. Lijinyosha kweli kweli Juma Kaseja. Shabani Kazumba pengine alijiandaa kugonga gwaride lingine la mwendo wa pole. Wanakwenda kurusha KMC. Kadi ya njano ikienda kwa Chazi Lampia. Kila timu ikiwa imeshaotea mara mbili mpaka sasa. Kevin Kijiri. Kevin kajitangulizia mwenyewe Kevin Kijiri. Tackling maridadi anaifanya Benjamin Asukile. Mateo Anton ameweka kwenye njia kule, amechomoka sasa Chazi Lampia bado ndani ya boksi. Akataa ile Doto Ramadhani anatoa nje, ni kona imsaidie Kabunda. Ingiza ndani huku, ondosha mpira ule. Pia kuna mabadiliko. Miraji Athmani Sheva anaonekana, Mohamed Sadala Lipangile pamoja na Miraji Athmani Sheva. Naingia Miraji Athmani na Mohamed Graneza bado iko uwanjani. Amekosea namna ya kuandika namba zile. Piga shuti la mbali ile kwenda nje. Jaribu jaribu Tanzania Prisons. Namna ambavyo alijaribu Kevin Sengati, lakini hakuwa na target nzuri. Haraka haraka huku Kevin cheza na Adili. Adili Buha cheza na kamata uzuri goalkeeper Juma K Juma, mkali wa hizi kazi. Na kati ya shuti ambalo nakwenda kuziba nafasi ile Ezekia Mwashilindi. Marco Moilo kazi maridadi kabisa ile. Shughuli ilikuwa nzito, walishasimama watu huku, ilionekana kama maskara hivi, lakini juhudi ambayo amefanya Benedict Haule haikuwa ndogo. Wakati huu ameshtukia magoli ya mbali ya namna hii, akacheza heko ile, etupa mbali huku, bado mpira unazagazaga, nafasi kwa Mudathir ile, piga kijishuti bado, piga tena ndani kule, kaa uzuri Juma Kaseja. Juma Kaseja akakaa imara, jaribu kwa gula kushoto lile, Bani Kazum Idi Kipagwile anakwenda kuchukua nafasi ya mtu, ya kuchukua nafasi ya Mateo Anton. Egon Tobi kuya kurengiza ndani kwa Ilamfia, anampotolea kule Sheva Miraji, cheza golikipa anapangua ile, kiutoa nje Benedict Haule alikunjuka ile Sheva Miraji Athumani, lakini goalkeeper Benedict Haule akagoma, akasema haiwezekani. Aitupa kubwa ndani huku, bado inazagazaga ile, haijakaa sawa ile kwa Ismail Gambo, gonga kichwa Mgiraneza, dakika ikienda 87 hiyo, pigwa mpira mrefu ndani kule, unatumbukia mpira moja kwa moja ndani ule. Ali Ramadhani Oviedo beki wa kushoto alikuwa amepanda upande ule wa mashariki kwenda kupiga kona, wakati shambulizi linarudi likamkuta, amenyosha shuti la mbali kweli kweli, hadi dereva anashangilia huku, anasema hapa tumemaliza, hapa wamemaliza. Furaha ni kubwa kweli kweli, japo wako wawili uwanjani lakini wanatamba wao. Analia hapa Ali Ramadhani Oviedo.
Pengine haamini. Shuti la mbali sana lile. Alituliza vibaya ile Mwashilindi. Hakuna ambaye alitarajia. Prisons wanafungwa magoli mazuri mazuri hivi. Anaitwa Dereva Edo. Benjamin Asukile yuko nje huko anasema namna gani tena? Mbona ndo imekuwa balaa zaidi baada ya siku kutoka Teja. Naam. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Nelson Mandela jijini Sumbawanga mkoani Rukwa, wageni KMC wakipata ushindi murwa. Magoli yao mazuri tu mawili bombu kwa zima kwa dakika zote 90, ambapo ikionekana mipira iliyolenga lango ni 6 kwa 8, iliyokwenda nje ikiwa ni 10 kwa 5. Kona wamepiga 4 Prisons, wakati KMC wakipiga 7, faulu wakifanya mara 8 Prisons, KMC wakiongoza kwa kufanya faulu mara 13, wote ikiwa ni mara 5 kwa mara 6. Kadi mbili za njano zimeenda KMC, moja upande wa Tanzania Prisons. Hatakuwa na kadi nyekundu kwenye mchezo huu, umiliki wa mpira ukibaki Tanzania Prisons wamelisakata kabumbu, japo matokeo si mazuri kwa upande wao, 49 zikiwa ni za KMC. Ni Pascal Kabombe, Tanzania Prisons 0, KMC Football Club magoli mawili.